Gospel which I preached unto you, which you also have received and wherein you stand. Jumapili tukaona ya kwamba katika Injili hapo ndipo tunasimama. And then number 2 tukaona by which you are also saved, ya kwamba katika Injili pia hapo ndipo tunaokolewa. Then verses 3, the Bible says, for I delivered unto you first of all that which you also received, how that Christ died of our sins. So tunaona ya kwamba wokovu ni kuhusu kufa kwa Yesu. Injili ni kuhusu kufa kwa Yesu. That he was buried, ya kwamba alizikwa kama yanenavyo maandiko. Na ukiendelea maandiko inasema ya kwamba and also he rose again, ya kwamba alifufuka Yesu, and according to the scriptures. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So katika kufa kwa Yesu, hiyo ndio tunaona ndio injili, kuzikwa, kukufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Watu wengi wanafikiria injili ni sarakasi na vitu vingine. Tukasema ya kwamba injili ni kule kufa, ni kule kuzikwa na ni kule kuweza kufufuka kwa Yesu kama yanenavyo maandiko. Maandiko tukasema ni kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malachi, from the book of Genesis to the book of Malachi. Na hapo ndipo the gospel ilikuwa imetabiriwa. Hapo ndipo gospel imetabiriwa. Injili lazima ipatikane katika Agano la Kale. Injili lazima ipatikane katika vitabu vya Musa vya Torah. Injili ni lazima ipatikane katika vitabu vya manabii, na injili lazima ipatikane katika vitabu vya Psalms na vitabu vya Psalms na pia vitabu vya wote walionena katika Agano la Kale. Na tukasema that's why the Bible says according to the scriptures. Maandiko yanasema pale kama yanenavyo maandiko. Na nakwambia leo tuko na muda mzuri sana, sababu nimeshika kipaza sauti hiki muda ukiwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka uende nami kwa sababu kuna siri kubwa naenda kukufunulia ya kuhusu kuzikwa kwa Yesu. Kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii siri haizungumzwi sana, bali hii siri ninaizungumza kwako wewe kama muumini ili ujue ni kwa nini Yesu alizikwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. The gospel is not the gospel if Jesus didn't rise up. Injili sio injili kama Yesu hakufufuka. Tukaangalia Jumapili iliyopita, maandiko ikasema kama yanenavyo maandiko ya kwamba Yesu atafufuka kama yanenavyo maandiko, na Yesu atazikwa kama yanenavyo maandiko, na Yesu atasulubishwa kama yanenavyo maandiko. Na hivyo basi injili inajengwa katika misingi hii mitatu ambavyo Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka. Na sasa kwa nini Mtume Paulo anaanza na kuzikwa? Kwa nini Mtume Paulo anaanza na kuzikwa? Kwa nini Mtume Paulo anaanza na kuzikwa? Maandiko inasema ya kwamba kama mbegu. Hebu tuende kitabu cha Yohana 12:24. Kitabu cha Yohana 12:24. Yesu ananena maneno haya, anasema hivi: Truly, truly, I say unto you, unless a grain of wheat falls into the earth and dies, it remains alone. But if it dies, it bears much fruit. Yesu akinena kuhusu kuzikwa kwake, ananena kuhusu kuzikwa kwake kupitia kwa parable ama kupitia kwa mfano. Hebu soma kwa Kiswahili. Soma kwa Kiswahili. Hao wasaidiwe waketi chini bila kurukaruka nje, wasaidiwe. Mungu atupatie mwalimu wa Sunday school kabisa, kwa sababu Tunamhitaji sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Kiswahili.
Kiswahili inasemaje?
Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi
Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Ndiyo.
In another word, there is no multiplication without death. Hakuna ongezeko, hakuna uzalishaji bila kufa. Hivyo basi Yesu anapozungumza, ni kwa nini Yesu anazungumza maneno haya? Hebu rudi nyuma kidogo ndio tuelewe mbona Yesu anawazungumza na wanafunzi wake mambo haya. Rudi nyuma kidogo, mstari wake wa 20. Aha. Inasemaje?
Palikuwa na Wayunani kadhaa wa kadhaa miongoni mwa watu
Kulikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu.
waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu.
Walikuwa sikukuu, wameenda kukwea huko wakaabudu. Siku ya sikukuu.
Basi hao walimwendea Filipo,
Hao walikuja kwa Filipo ambaye alikuwa mtu wa Bethsaida kule Galilaya.
mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema,
Wakamuomba wakisema, Filipo, Bwana,
Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu.
tunataka kumuona Yesu.
Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu.
Filipo akaenda akamwambia Andrea. There is what we call the protocol in the house of God.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa itifaki. Kiswahili, si ndio? Itifaki, protocol, si ndio? Katika ufanyikazi pia Yesu alikuwa na itifaki. Kwa nini hawakuenda kwa Yesu direct? Walipita kwa Filipo. Kwa nini Filipo hakuenda kwa Yesu direct? Kwa sababu Yesu alikuwa na itifaki, protocol. Alikuwa na njia anavyofanya kazi kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pia ndani ya nyumba hii tumeanza kuweka protocol. Haleluya. Pia katika nyumba hii tumeanza kuweka nini? Protocol. Hatungojei watu wawe 100 ndio tuweke protocol. Tunaweka protocol ndio tukue tukijua kuna njia ya itifaki. Bwana Yesu asifiwe. Filipo akaenda kwa Andrea, naye Andrea akaenda kwa Petero. Andrea alienda kwa nani?
Filipo
Andrea, aha. Naye Andrea na Filipo wakamwambia nani? Kuna watu, na hawa watu walikuwa Wayunani. Lakini mbona walikuwa wanataka kumuona Yesu? Songa mbele. Walikuwa wanataka kumuona Yesu kwa nini? Kwa nini wamuone Yesu? Kwa nini wamuone Yesu?
Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe Mwana wa Adamu.
Naye Yesu akawajibu akasema, hey, kwa nini Yesu awaona Wayunani na alipowaona akasema imefika? Alipowaona akasema saa imefika. Listen, there is no death until the appointed time. Hakuna kufa kwa Yesu mpaka wakati uliowekwa. Unakumbuka Yesu katika mara nyingi alipokuwa hata muujiza wa kwanza aliyokuja kuambiwa wafanye wa kugeuza maji yawe divai. Watu wengi wanafikiria maji ilifanywa kuwa pombe. Kuna tofauti ya divai na pombe. Sawa sawa?
Ndio.
Na hata actually kusoma aya ile haisemi ni Yesu aligeuza. Maandiko inasema mamake Yesu akakuja akamwambia divai imeisha na hawa majamaa, hii harusi ni kana kwamba imeisha hii maneno. So akamwambia, mbona mnanisumbua kabla wakati wangu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wangu hujafanya nini? Haujafika. Because Jesus was working with the timelines. Jesus came to fulfill the scriptures. And listen, the scriptures zilikuwa zimewekwa timeline ya vile Yesu atakavyofanya. That's why I told you here in the book of Isaiah 53 inaonyesha ukufa kwa Yesu kabla hakujafanyika. Kwa sababu hiyo vitu vyote vilivyokuwa katika anga ya rohoni lazima zidhihirike kama vile ilivyopangwa katika maandiko.
Hallelujah. Akamwambia saa yangu imefika. Yesu anazungumza, Andrea amekuja kwa Yesu na Filipo akamwambia kuhusu kuna mtu anataka kukuona aliyekuwa ni Myunani. Akamwambia saa imefika. Kwa nini alisema saa imefika? Endelea msomaji.
Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi,
Amin, amin nawaambia. So wakati alimwambia saa imefika, alikuwa anazungumzia saa ya kufa kwangu imefika.
ndio,
Kwa nini saa ifike wakati Myunani amekuja? Ni kwa sababu Myunani na mtu wa Kiyahudi, Yesu alikuja kuwafilia wote, na wote wana uhitaji wokovu.
ndio,
Songa mbele.
ikafa,
Kama mbegu haitaweza kuzikwa ife, haitaweza kufa izikwe.
ndio, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Yeye aipendaye nafsi yake
Yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza.
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Yesu anajizungumza ya kwamba mimi nimekuja kumkomboa mwanadamu, lakini mimi siwezi kumkomboa mwanadamu bila kufa.
Ndio,
It is upon my death where the multiplication, where the sons are born. Yani wana wanazaliwa kwa sababu ya kufa kwangu. So bila kufa kwangu hakuna wana. Umeelewa? There is no sons in the kingdom. Hakuna uzalishaji watakaokuwa wana, ama hakuna njia nyingine ya uzalishaji ya kuwaleta wana ndani ya ufalme isipokuwa njia ya principle ya kufa.
ndio,
So aka mbegu huoza. Mbegu ikiwekwa ndani ya mchanga huoza.
ndio.
Lakini unajua kitabu cha Isaya 53 inasema Yesu hakuoza. Hakuona uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema katika kitabu cha Isaya 53 Yesu hakuona nini?
Uharibifu.
Ni nini hii ilifanya Yesu hakuona uharibifu? Jesus was fulfilling the scriptures. The fulfillment of the scriptures ambayo Yesu alikuwa anaifanya haikuwa inafanya Yesu awe ndio anakomboa wanadamu wakati huo. Haujanielewa? Yesu alikuwa anatimiza andiko, lakini sio utimizaji wa andiko lake ndio ulizaa wana. Wana walikuwa wamezaliwa hata kabla maandiko haijamzungumzia Mungu. Kwa sababu Mungu, Yesu ni Mungu katika utu. Umeelewa? So ili katika itifaki ya dunia hii na kanuni zake zitimilike. So Mungu anapungua, anaingia kama mwanadamu, azikwa kama mwanadamu ili akamilize matakwa ya kanuni za dunia hii. But God that we worship, He is so mysterious. He works in time and when there is no time. Yaani Mungu anafanya kazi katika muda na nje ya muda. So Mungu si kama na mwanadamu ambaye anayeongozwa na muda. Kwa sababu niliwaambia hapa, Mungu yupo jana, wewe hauko leo. Wewe uko leo lakini hauko jana. Kwako jana ilipita, lakini wajua Mungu yuko jana na yuko leo na kesho pia yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wewe unasema ya kwamba umevuka kutoka mwaka wa 2023 umeingia mwaka wa 2024. Kwa Mungu hakuna kuvuka mwaka, kwa sababu yeye yuko 2023, yuko 2024 na 2025 yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So God will always operate outside time and in time. Now, kwa nini Mungu ana operate in time? Because humanity is limited to time. Hallelujah. Mungu anafanya kazi na muda kwa sababu mwanadamu amewekewa muda na anga yake ni ya muda.
Ndio.
Lakini Mungu kuingiliana na muda haimfanyi kuwa ni muda ndio unampea mawazo, bali yeye aliwaza kabla ya muda.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Oh yes.
Yaani kabla muda haujakuweko Mungu alikuweko. Yaani Mungu aliona muda kabla muda haujakuwa.
Ndio.
So hata kama anaingia katika muda, ina maana ameingiliana na muda Ili mwanadamu aelewe Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa baba? Katana, unajua umekosa darasa kwa muda. Darasa hii inaweza kuwa mafupa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, God want also to create men who looks like him.
Oh yes.
Mungu anataka kuwaumba watu dunia ambao wanafanana na yeye, ambao wanaweza kutembea ndani ya muda na nje ya muda.
Ndio. Ndio.
Lakini Mungu hawezi kuzaa watu wanaofanana na yeye kama hatapitia kanuni za asili ya dunia hii. Nikawafundisha kitabu cha Warumi 1:23. Nikasema nature teaches us vitu vya uungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani asili ya dunia hii haiwafundishi ya kwamba maji, nikawaletea hapa maji iko na njia tatu ya kuelewa maji. Ya kwanza nikawaambia there is liquid, there is vapor and there is solid. Ndio donge, si ndio? Hiyo ni utatu. Sawa?
Ndio.
So Paul anasema nature teaches you about God. Nature itself teaches you. Now, Jesus is using nature to reveal about his death and his burial.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Yesu anatumia asili ya mambo ya asili ya mbegu ili kuelezea mauti yake.
Ndio.
Anasema kama ngano ikifa ikae peke yake haiwezi kuzaa. Ina maana Yesu anawapatia siku yangu ya kufa nizae imefika. Mimi sizai kama wanadamu.
Ndio.
Mimi sizai kama mwanadamu anayengojea kutungwa mimba azae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nazaa kwa sababu mimi ni Mungu.
Ndio.
Hata mimi ndio niliweka nyumba za uzazi ndani ya watu.
Ndio.
Kwa hivyo mimi kuzaliwa sizaliwi, mimi hudhihirishwa.
Ndio.
Umeelewa? Lakini katika kanuni hii nataka muelewe ya kwamba kufa kwangu kunaleta mazao.
Ndio.
Kama vile ambavyo mbegu ikikaa peke yake haiwezi kuzaa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then he uses the word death. Lazima ife. Lazima ifanye nini? Ife. Then he says it remains alone, but if it dies, it bears much fruit. Underline the word much. Na ikifa inazaa matunda mengi. It is upon the burial of Jesus Christ and his death mazao inatengenezwa. Watu wengi wameenda kupanda mahindi leo. Hawahurumii mahindi kwa sababu mahindi baada ya siku chache itakufa. Mahindi kwa siku chache ikifa, nao watasherehekea mazao ya mahindi moja. Wataenda kwa mashamba kulinda nyoni wasile mazao, kwa sababu mazao hayo wanataka waisherehekee siku moja, lile hindi moja likiwa limezaa mengi.
Ndio.
Mambo ya mwilini, mambo ya asili na waufundisha kuhusu mambo ya uungu. Sawa? So mkiniona nimewe kufa kwenye kaburi, ina maana kufufuka kwangu kutakuwa na mazao mengi.
Amen.
Watakuwa wameua mmoja, lakini katika ufufuo watakuwa wengi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuwa wamemuua mmoja wakimwangalia, lakini siku ile atafufuka, anafufuka na jeshi.
Ndio.
Atafufuka na jeshi. Hebu songa pale chini msomaji.
Yohana 12.
Aha.
Tuko 26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa.
Mtu akinitumikia na anifuate, Na hii ni mara ya kwanza Yesu anasema mahali mimi nitakuwepo naye mtumishi wangu atakuwa, kwa sababu hii ni 12.
Ujue 14 ameregea neno hilo hilo ya kwamba na hali mimi naenda ili mahali nilipo nanyi muwepo. Umeelewa? So anasema mtumishi wangu pia naye akiamua kufa kama vile nilivyokufa mimi, naye atajipatia nafasi ya kuwa mahali mimi nitakapokuwa. Kwa nini? Mahali nilipo saa hii na mahali nitakapokuwa baada ya ufufuo ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Unanipata?
Yes.
Saa hizi furahi ninaongea na nyinyi hapa, lakini baada ya ufufuo ukikubali kufa pamoja nami, ndio pale jua akimwambia, amewasema ya kwamba lazima wewe ukubali kufa pamoja naye. Nasema ya kwamba mtu yeyote anayevalue maisha yake aone kufa si kitu, atapoteza. Lakini ukiweza kuamua kufa, ufe kwa ajili ya Yesu. Hatuzungumzi kuhusu kujiua, ila anazungumza hali ya kuamini Kristo ameteswa na akafa, na wakati alipokufa ulikufa.
Ndio.
Unanielewa? So ukifika katika dimension ya kujua kwamba mimi wakati Yesu alipozikwa, hapo ndipo nilizikwa nami. Yaani mie nilizikwa alipozikwa, alipofufuka nilifufuka. Ukifika katika kiwango hicho, utaingia katika kiwango ya humanity, uzikwe naye, na uingie katika kiwango cha uungu katika ufufuo wake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So katika ufufuo unajumuishwa, katika kuzikwa unajumuishwa, na katika kusulubishwa unajumuishwa. Sijamaliza sana kuhusu kufufuka, kuhusu kusulubishwa kwake, sababu nilizungumza nikawaambia ya mwisho ilikuwa ni kuhamishwa kutoka kwa agano la kale na kuwekwa agano jipya. Lakini kuna jambo moja pale ambalo sitakuja kuliguzia katika series hii mara ya pili, kwa sababu hii ni series hii mara ya kwanza, part 1. Nitakuja kurudia tena nikupatie mambo mengine 6 iliyo katika msalabani ambayo sikuwaeleza, ambayo itakuwa katika class 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama part 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, unakubali kuzikwa kwa Yesu kulikuwa ni kuzikwa kwako?
Ndio.
Je, unakubali kuzikwa kwa Yesu ni kuzikwa kwako?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama unakubali kuzikwa kwake ni kuzikwa kwako, basi kufufuka kwa Yesu ni kufufuka kwako.
Amen.
Hebu sikiza sasa, Yesu alipozikwa ni nini ilikuwa inafanyika ndani ya kaburi? What was happening katika 3 days in the grave? Nataka uelewe, wakati Yesu alipokuwa msalabani, akaweza kutolewa msalabani na akawekwa kwenye kaburi, ilikuwa ni kutimiza andiko ya kile kilichonenwa na manabii katika Agano la Kale. Na unisikilize vizuri. Katika Agano la Kale, watu ambao waliokuwa wanakufa walikuwa hawaendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wote waliokufa kutoka Adam mpaka wakati wa Yesu, hawakuna mtu alienda mbinguni. Hakuna. Yesu mwenyewe anasema kitabu cha Yohana 1 mstari wa 18. Hebu soma. Hakuna aliyeenda mbinguni. Hata Abraham hakwenda mbinguni.
Inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Ndio. Umeelewa?
Ndio.
Hakuna aliyemuona. Hakuna aliyepaa isipokuwa aliyeshuka. Kitabu cha Warumi 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna aliyepaa isipokuwa aliyeshuka. Hiyo ni kitabu cha Warumi 10 anzia 4, 6 mpaka 7. Nasema kwamba yule aliyepaa ndiye aliyeshuka. Kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 7 inasema aliyepaa ndiye aliyeshuka. Ina maana hakuna aliyeenda mbinguni kutoka Adam mpaka kuja kwa Yesu msalabani. Hakuna. Pastor, si Enoch alienda mbinguni? Nani kakwambia? Musa si alienda mbinguni? Nani kakueleza?
Lakini katika anga yao kulikuwa na mahali kunaitwa hell. Hell kwa Kiswahili ni nini? Hell. Unajua watu wengi hufikiria hell ni moto. Hell ama hey. Hell kwa Kiswahili ni nini jamani? Sasa kulikuwa na mahali kulipokuwa kunawekwa ama kumewekwa mpaka kuja kwa Yesu, kwa sababu watu hawezi kuingia mbinguni kupitia kwa mlango wa nyuma. Mlango wa kuingia mbinguni ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Unanifuata?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio manake Yesu alipozikwa kwenye kaburi alipewa chance ya kwenda kuwahubiria roho zilizokuwa katika Agano la Kale.
Ndio.
Nikakwambia leo naenda kufunulia siri kubwa ambayo itakusaidia. Jesus went into the Hades to preach to them ambao waliokuwa katika Agano la Kale, kwa sababu hapo ndipo kunaitwa paradiso. Paradiso si mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia mwizi pale pale msalabani, leo utakuwa nami wapi? Paradiso. Ukisoma kwa lugha ya Kiyunani, paradiso ni mahali roho zote zilikuwa zinaenda, lakini ilikuwa imegawanywa mara mbili. Kulikuwa na mahali kunaitwa Abraham Bosom, mahali ambapo watu wote wako na imani ya Ibrahimu walikuwa wanaenda wakifa, na kulikuwa na watu ambao hawana imani walikuwa wanakaa. So it was the same place, but kulikuwa na Abraham Bosom. Yesu akapeana mfano siku moja. Mnajua huo mfano? Kulikuwa na watu wawili, tajiri ni nani? Simuongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anakumbuka hiyo aya? Nipeni hiyo aya, hata nimefanya vizuri kuikumbuka. Kama unakumbuka nipatie. Ni kitabu gani hiyo? Ni 12 ngapi? Hallelujah.
Amen.
I think ni Luka 16. Hebu angalia mstari wa 20. Luka 16:20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ni hapo inasema, na maskini mmoja jina lake Lazaro kuwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa
Aha. Aha. Na maskini mmoja jina lake Lazaro alikuwa anawekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, alikuwa anatamani kushibishwa.
kwa makombo aliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndiyo.
Ikiwa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Aha. Umesikia? Alikuwa anachukuliwa mpaka kifuani mwa nani?
Ndiyo. Ibrahimu.
Kifuani mwa Ibrahimu haimaanishi kwamba ni kifua hiki, ina maana imani ambayo ilikuwa Ibrahimu anaamini.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa? Songa mbele.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Naye yule tajiri akafa, akazikwa kule kuzimu.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa kuzimu.
Sasa aha, akiwa wapi? Akiwa wapi? Kuna aina ngapi?
Mbili ya Ibrahimu,
Ya kwanza kifua cha Ibrahimu, ya pili huko ndiko watu walikuwa wanaenda wakifa, walikuwa waendi mbinguni.
kuzimu.
Sawa?
Ndiyo.
Songa mbele. Songa mwalimu, songa.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake
Aha. Akiwa chini kule kule kuzimu akainua macho yake.
alipokuwa katika mateso,
Umeona ni the same place, but alipokuwa anaangalia akainua macho akaona kuna wengine hawakai kama sisi. Songa mbele.
ndiyo, akamuona Ibrahimu kwa mbali
Ehe. Akiangalia akaona Ibrahimu kwa mbali,
na Lazaro kifuani mwake.
na akaona yule bwana aliyekuwa anakula makombo amekaa kifuani.
Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini,
Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, si umtume Lazaro achovye tu,
ndiyo Achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka. Hebu angalia, Ibrahimu anamuita yule mwanawe mwanangu, na ako kwa moto.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanangu, kumbuka wewe.
Kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako.
Ina maana ujira wako ulikuwa ushatumia tayari.
Ndio.
Malipo yako ulikuwa umesherehekea tayari.
Ndio. Na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Alipata mabaya. Ndio. Ndio.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi.
Mimi hata kama ni baba nawapenda wote.
Ndio.
Hata wewe unaochomeka ni mwanangu, lakini wewe ulipata ujira wako.
Ndio.
Huyu aliteseka naye anapata ujira wake.
Ndio.
Na ujue hata kama hivyo basi ujira hiyo yote tumemaliza, kuna kitu kingine kinanizuia, siwezi kuja upande huo ulimo.
Ndio. Ndio.
Hiyo kitu kinazuia ni nini? Kati yenu na nyinyi kuna nini?
Kumewekwa shimo kubwa, shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze.
Kumewekwa nini? Kubwa Unaona ni the same place but kulikuwa divided na nini?
Na shimo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The same place but kuko divided na nini?
Na shimo.
Kwa hivyo roho za watu ambao waliokuwa wamemwamini imani ya Ibrahimu walikuwa wanaenda mahali. Hapo hapo kulikuwa na the other part ya watu ambao hawakuwa wanaamini, nao walikuwa wanaenda.
Ndio.
Lakini kulikuwa kumewekwa nini? Shimo.
Shimo.
Hawezi kupita. Akaendelea kumshauri, akamwambiaje?
Wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Sasa unajua wakati mtu anasema akainua macho yake, anafikiria aliinua mbinguni. Kuinua ina maana alitazama pale mbele akaona, kuna watu kule, na yule si ni Ibrahimu yule bwana, yule jamaa. Na pale kule unakaa kama wako wazuri wale.
Ndio.
Jamaa akawa anatamani kwenda kule.
Ndio.
Kumbe huko hawezi fika kwa sababu kuna nini? Kuna shimo.
Shimo.
There is a very big valley there.
Akasema, basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu,
Akasema, basi baba, fanya hivi, mtume huyo Lazaro arudi huko.
kwa kuwa ninao ndugu watano,
Kwa sababu mimi niko na ndugu watano na sitaki wakuje huku niliko.
ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Awashuhudie. Hata sio wafanye jambo lingine, awashuhudie. In another word, preaching of the gospel is preaching the testimony.
Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endeni muwashuhudie ili wakiamini ushuhuda huo na wao wasikuje huku nilipo.
Ndio. Ndio.
Songa mbele.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Ibrahimu akasema, wanao nani?
Musa na manabii, Musa na manabii.
Napenda hiyo, wanao nani? Kwa hivyo manabii na Musa walikuwa wanena ushuhuda wa Yesu.
Ndio.
Umeelewa?
Oh yes.
Walikuwa wananena ushuhuda wa nani?
Ushuhuda wa Yesu.
Kwa hivyo wanao manabii na wanao nani? Musa.
Musa.
Songa mbele.
Wawasikilize wao.
Na wawasikilize wao.
Ndio. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Akasema, la baba Ibrahimu. Umeona sasa?
Ndio.
Kumbe mioyo ya hawa ilikuwa inaongea, lakini walikuwa ni wafu.
Ndio.
Sijui kama unanipata.
Oh yes.
When they died, the Old Testament people, when they died, hawako wanaenda mbinguni, walikuwa wanaenda mahali kunaitwa hell. Ndio manake Waislamu wanasema Jehanamu, wengine wanaita kuzimu, umeelewa?
Ndio.
Wengine, unaelewa? Hela, umeelewa? Wamezigawanya hivyo. Lakini katika biblical understanding there are two. The paradise part and the hell part. So mahali alimwambia Yesu ya kwamba leo usiku tutakuwa nawe paradiso, ilikuwa ni wapi? The Abraham bosom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unanipata. Si mbinguni, kwa sababu mbingu hangeenda akiwa amekufa. Mbingu inaingiwa na watu walio hai alipofufuka.
Ndio.
Na ndio maana yake alipofufuka akakutana na yule mwanamke pale kwenye kaburi, akamwambia usiniguse, sijafika kwa Baba.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So there is a significance of his death and burial. Kuna ufahamu tunapaswa kuelewa kuhusu ni nini kilifanyika wakati Yesu alipozikwa. Nasema hivi, Yesu hakuzikwa kwa sababu alikuwa amekufa.
Ndio.
Isaya anasema hakuona uharibifu. There is a mission alikuwa akafanya chini, si kwa sababu alikuwa anuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is only the God class anaweza zuru duniani chini kwa wafu na juu zaidi na nchi ya kuonekana. That's why I began to tell you God works in time and without time.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu hakuzikwa kwa sababu alikuwa amekufa. Kwa kibinadamu alikuwa amekufa.
Ndio.
Kwa uungu ilikuwa ni messenger.
Ndio.
Hujanielewa. Haleluya, unanielewa?
Ndio.
So ilikuwa ni transportation ya kumfikisha akahubiri.
Ndio.
Umechanganyikiwa? Nani amechanganyikiwa? Lakini wale waliokuwa wamekufa wangefikiwa na nani? Hebu tuende kwa First Peter. Hallelujah. First Peter 3 verse 17. First Peter 3:17.
First Peter 3:17 inasema, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema,
Ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema,
ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, Ni sawa.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki
kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
ndiyo, ili atulete So Yesu aliteswa ili sisi tuletwe kwa Mungu, kwa sababu tulikuwa hatuwezi kwenda kwa Mungu.
Kwa Mungu. Ndio. Ndio.
Lakini akateswa, ni kwa njia ya mateso yake tupate access ya kuingia kwa Mungu.
Ndio.
Songa mbele.
Ili atulete kwa Mungu, mwili wake ukauawa,
Ndio. Mwili wake ukauawa, Ngoja, ngoja, ngoja.
bali roho yake
Yesu hakukufa, ni mwili wake.
ndio. Ndio.
Sawa sawa. Ni mwili wa nani?
Yes. Wake.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini mwili uliuawa? Kwa sababu ndio ulikuwa unalipa gharama ya dhambi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili wake ukafanya nini?
Ukauawa,
Lakini roho
lakini roho akahuishwa.
akahuishwa. Kwa nini alihuishwa?
Ndio. Ambayo kwa hiyo
Ambaye kwa huyo roho aliyehuishwa aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiria.
aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati Yesu alipozikwa alipelekwa mission. Alipelekwa kwa nini?
Kwa mission.
Listen, kama si sermon ya Yesu hata Ibrahimu hangefika mbinguni. Alikuwa huko. Haleluya. Ndio maana yake inaitwa Abraham bosom.
Amen.
Ina maana wale ambao wamemwamini wako na imani moja na Ibrahimu kama baba wao wa imani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata hivyo Ibrahimu kama baba alihitaji sermon ya ufufuo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimekuambia kwamba ni mzito kidogo. Roho yake ikafanya nini? Ikawaendea.
Ndio.
Songa.
Nitarudia, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani,
Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu,
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja.
Hawakutii kwa masuala ya imani, patience.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
They had no patience. Umeelewa?
Ndio.
Songa mbele.
Siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane walioko kwa maji, waliokoka.
Siku za Nuhu, Sasa kama goja, goja, goja. Kama Yesu alihubiria watu waliokuwa wakati wa Nuhu, waliokufa wakati huo, hawa wengine wote waliokufa baada ya Nuhu walikuwa wapi? The same place. Hallelujah.
Amen.
Because there is no eternal life without the Christ.
Yes.
There is no a door to heaven without Jesus.
Yes.
Because he is the way to heaven. He says, I am the door. Hallelujah.
Amen.
Sema mimi ndio mlango. Songa mbele.
Mstari wa 21. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi,
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi siku hizi,
sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the burial of Jesus was an assignment to preach to men who were in the grave. Ile kiambaza iliyokuwa imewekwa the valley. Sahawa waliokuwa pande hii, hawa waliokuwa katika pande hii ya Abraham bosom wapate uhuisho wa kufufuliwa. Listen, wakati Yesu alipofufuka kwenye wafu, alifufuka na watu. Alifufuka na watu as first fruits. Alifufuka na watu as what? As first fruit. Soma Luke. Wakati Yesu alipokuwa amefufuka kutoka kwenye wafu, maandiko inasema kuna watu waliofufuka na wakaenda kuhubiri. Haiwezekani. Now, that is number one. Why Jesus, or what was Jesus doing in 3 days in his burial? He preached to men. Number two, it was a sign of a seed of righteousness multiplication. And number three, it was a way to speak to the world that your sins are forgiven forever. They are buried, buried forever. Watu wengi wanafanya maiti, wanafanya kuzika maiti na wanaweka msalaba. Mimi sipendi hiyo. Sipendi. Sijasema sifanyi, lakini nasema sipendi. Haleluya. Ati mtu amekufa, mnamjengea mpaka nyumba. Mnamwekea mpaka tiles. Mnajenga mpaka memory imewekwa hapo mpaka memory verse. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sipendi hiyo. Because it is a reminder of someone ambaye hayumo duniani. Kaburi inamaanisha forget. Inamaanisha umesahau. Mtu akifa, kubalini afe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifa, mwachilieni aende wapendwa. Wewe unafanya mpaka unatumia another 40,000 kufanya memory, kukumbuka mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. You are using another 100,000 ya kukumbuka mtu aliyekufa. That's why in the Bible we don't have remembrance of Jesus because he is alive. Hatuna ibada ya kukumbuka Yesu.
Ndio.
Hata hii watu wanasemanga twaeni hii mikate ni ukumbusho. It was before the cross.
Before he resurrected. Kuleni hii juice na mikate munikumbuke, kwa sababu alikuwa hajafufuka. Lakini alipofufuka hatuhitaji kumkumbuka, kwa sababu maiti ndio inakumbukwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuhitaji kumkumbuka Yesu, tunahitaji kumwamini Yesu.
Ndio.
That's why alipofufuka Yesu, mitume hawakuhubiri tena kuhusu kufa, hawakuhubiri kuhusu msalaba, walipata sermon, amefufuka na yu hai.
Ndio.
He is alive.
Oh yes.
Wanapoingia, he is alive. Akiingia kila mahali, he is alive. The Jesus that you killed, yule Yesu mliyemuua, yule Yesu mliyetesa, yuko hai.
Ndio.
It was a powerful message of the day. Wewe unaichukulia tu yuko hai, but you don't know how many people were killed kwenda wakisema Yesu wako hai. Yaani kuhubiri uhai wa Yesu baada ya kufa kwake. So many people died, persecuted kwa sababu ya kuhubiri ya kwamba Yesu amefufuka. When Jesus raised up from the dead, hatuhitaji tena kumfanyia ibada ya kumkumbuka, bali tunahitaji kumfanyia ibada ya kumwamini.
Ndio.
Because the dead are remembered, the living are believed.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kutumia 20,000, 80,000 kukumbuka maiti, zilete tuhubiri Injili.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tulimpenda, unajua, hatutaki aende, wachilia maiti bwana. Ndio maana yake unaota na hii mtu. Unajua the problem you have, you are dreaming with the dead. Una ota na wafu na mfu alinitokea kwa ndoto, nikaongea na yeye. Kwa nini? Your memory is still telling you ya kwamba yuko. Sasa kwa sababu yuko, atakutembelea ndotoni. Nyanyangu alinitokelezea jana usiku na alikufa miaka 2 iliyopita. You have not deleted that in your head. Haujafuta hiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya kuzika ina maana umesahau.
Ndio.
Wapendwa, wacha tufanye ibada ya kusahau. Unajua the reason why Yesu alifufuka ndio tusifanye ibada ya kumsahau. Alifufuka ili tuwe tunamkumbuka, ndio tuwe tunamwamini ya kwamba amefanya nini? Amefufuka. Ili tusiendelee kumfanyia ibada ya ku. So many people are preaching and believing dead God. Sitaki niwaeleze niwapeleke mbali, lakini watu wengi wanaamini kuhusu Mungu wa watu waliokufa. Ukisikia mtu ambaye anasema Baba Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, anaabudu Mungu wa mfu. Are you telling, unanipata?
Ndio.
Are you getting me?
Yes.
Wao wanaabudu Mungu wa mtu aliyekufa. Kwa Kiingereza wanahitaji? Nyinyi ni wasomi. You are preaching the God of the dead rather than of preaching the God of the living. Jesus is our God who is living.
Ndio.
Kwa hivyo kama utaenda mahali usikie sijui wanahitaji hiyo Kiingereza imetoka. Wale watu wanaamini kuhusu maroho ya watu waliokufa, miungu wao, ancestors, miungu wao, Mungu wa mtu fulani, Mungu wa mtu fulani. Jesus changed that when he resurrected.
Oh yes.
And now we no longer preach about the dead God, the dead God or the dead of those people are in the grave. No. Now we preach him that is alive.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wachilia wafu wapumzike kwa amani. Wachilia wafu wapumzike kwa nini?
Amani.
Kama kuna kaburi ulijenga, bomoa, tandaza. Ni ngumu, lakini fanya hivi. Kama sio hivyo, wewe ni mwabudu wa wafu. Umenielewa?
Ndio.
Wewe ni unaabudu mfu. Tandaza. Nilienda nyumbani nikapata tumisalaba tumewekwa kila mahali. Nikamwambia anko yangu, babangu mdogo, nikamwambia hii tabia sipendi. Ninaomba mchwa ikule hii misalaba kabisa iondoke. Kwa sababu sasa nikienda kung'oa wataanza kunilaani. Siku moja nilipoenda nyumbani nikapata misalaba imeliwa na mchwa ikaanguka, imeanguka baada ya muda. So na alafu uzuri ile kaburi ilikuwa inakaa hivi kama mlima, nayo imetandazwa. Yaani kabisa sasa hakukai kama kuna mtu hapo. Nikasema sasa hapa ni pazuri. Hata ukipita hapo hukui na memory. Haleluya. Sasa hata ukipita hapo ukumbuki kulikuwa na wafu wako pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is good to let it go and let God. Vizuri kuachana na mambo yaende na umwachilie na umwache Yesu aingie ndani yako.
Ndio.
Let us read the book of Ephesians 4 verses number 6. Listen to this. The reason why we worship our Father who is living is because he raised from the dead. Alifufuka kutoka kwa wenye wafu. Hayuko tena kwenye wafu.
Ndio.
Yeye anaishi na haishi pahali pengine ndani yetu.
Ndio. Ndio.
The Bible says the power of resurrection dwells in us. The power of resurrection is in us. Hallelujah.
Amen.
Soma kitabu cha Efeso 4:6.
Inasema Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya wote, na katika yote, na ndani ya yote.
Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya wote, na katika yote. Hebu underline hizo kama ni yako. Hebu turudie tena alafu underline. Baba mmoja ambaye
Ni Mungu mmoja, naye ni Baba ya wote.
Huyu Mungu ambaye mnamwabudu ama tunamwabudu ni Baba wa wote,
Ndio. Aliye juu ya yote,
Yeye huyu Baba hakai mbinguni, ako juu ya yote.
na katika yote,
Huyu Baba yuko katika yote na yeye ako ndani ya yote.
na ndani ya yote.
Huyu sasa utamweza kumjuaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Songa mbele.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Sasa huyu Baba wa wote amepewa jina lingine, tulipewa kipawa kwa kadri yake Kristo. Yaani Baba huyu ni Kristo.
Ndio. Ndio.
Songa mbele.
Hivyo husema, alipopaa juu, aliiteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini?
Alipaa. Goja, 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 goja. Yule mnayesema alipaa, lazima muamini alishuka.
Ndio.
Sasa hapa kwa kushuka ndio tupo, sawa?
Ndio. Ndio.
Alishuka wapi?
Chini.
Chini.
Ndio.
Kwa hivyo kufa kwa Yesu si kufa, ilikuwa ni kushuka.
Ndio.
Kama vile mlivyomuona akipaa, vile uliona amewekwa kwenye kaburi, ilikuwa ni njia ya kushuka.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alishukishwa kwa sababu katika ile anga hiyo ndiyo njia ya kushuka.
Ndio.
Sawa?
Yes. Basi neno hili alipaa, ndio, ya kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini
Ngoja, alishuka. Hapo ndio tuko. Akashuka mpaka pande zilizo chini, chini za nchi.
chini za nchi. Ndio. Naye alishuka, ndiye yeye aliyepaa.
Naye alishuka. Kumbe yule aliyefufuka huyo ndiye aliyeshuka.
Ndio.
Ngoja, ngoja. Kumbe yule aliyepaa ndio yule aliyeshuka. Ina maana yule Yesu wa mwili sio yule aliyeshuka.
Ndio.
Umeona hiyo? Yule Yesu aliyeshuka sio yule wa mwili.
Ndio.
Kwa sababu yule aliyeshuka ndio yule aliyepaa. So the same man aliyeshuka is the same man aliyepaa. Ina maana there is a dimension ambayo tunapaswa kuingia ili tuweze kushuka.
Ndio.
Hatuwezi kushuka na ubinadamu. Ndio manake Paul alipokuwa na analyze hizi vitu akasema ya kwamba nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwenye wafu inaishi ndani yenu. Ina maana nguvu iliyomfufua Yesu ambayo ni Kristo haikuwa ndani ya mwili.
Ndio.
Haiwezi kufungwa na mwili. Lazima iwe zaidi ya mwili. Nilikuwa na enjoy hii nilipokuwa nasoma kitabu cha Psalms 23, I think 23 or 22. When I am walking to the valley of the death. Ilikuwa anazungumzia akienda chini. Ni maombi yake akienda chini. Hautanipata. When I am walking the, maandiko inasema kati ya wale waliokuwa katika bosom ya Abraham na hao wengine kulikuwa na valley. So Yesu akiingia ndio avuke kule. That was his prayer. When I'm walking to the valley of the dead, you are with me. Because it was a mission. Jesus was man on a mission in his burial. Ilikuwa ako kwa mission ya kukomboa mioyo iliyokuwa imekufa na ilikuwa haijapokea habari njema.
Ndio.
Yesu amehakikisha wamefikiwa na habari njema wale ambao waliokufa, na wamefikiwa na habari njema wale waliokuwa wanaishi.
Ndio.
Hakuna mtu atasema hakusikia habari njema, wapendwa.
Ndio.
Utaniuliza, pastor, umesema Noa, Enoki, Ibrahimu na Musa hawakuenda mbinguni. Ndio. Walienda wapi? I remember I said the Old Testament is the concealed word. So you must, anything that is concealed, it needs a revelation. So kama Agano la Kale inasema alienda na Mungu, Elijah alienda na Mungu na farasi, lazima uelewe anazungumzia nini. So the writer of the book of Hebrew 11 anatuambia walienda wapi? Because Abraham ndio alikuwa katika bosom. Listen, maandiko inasema he was the Abraham bosom. Now listen, hii 11 inaonyesha watu wa imani waliokuwa katika bosom of Abraham, wanaoitwa men of faith. Now listen.
Hebrews 11 inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes, verses 1. Ndio. Ndio.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Wazee wetu walishuhudiwa.
Ndio.
Ndio.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vyote hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Verse 4.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Na imani. Verse 5.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti,
Alihamishwa. Hakusema ilihamishwa kwenda mbinguni. Alihamishwa asije akaona mauti.
asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha.
Wala hakuonekana. Mungu alifanyaje?
Alimhamisha.
Mahali alipomhamisha akapelekwa.
Ndio.
Haijasema. Sawa sawa?
Ndio.
Lakini Mungu alifanyaje?
Alimhamisha.
Mstari wa 6.
6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Verse 7.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, bado kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake.
Ndio. Verse 8.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi.
Kwa imani called out. Verse 9.
Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ya ahadi, kwa maana katika nchi isiyo yake.
Verse 11.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake.
Verse 12.
12. Kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja,
Kwa ajili ya hao, kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja,
naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika.
naye alikuwa kama mfu. Ndiyo. 13.
Inasema
Hiyo ndiyo ya mwisho, ya mwisho katika hiyo.
hawa wote wakafa katika imani.
Hawa wote, hawa
Ndio, wote wote
wote ni nani na nani?
hawa waliotajwa
Hao waliotajwa wapi?
hapo juu, hapo juu,
Sasa mbona hatuko pamoja? Hao wote akina nani? Ibrahimu, Enoko,
Nuhu, ndio, kina Sara na
akina Sara, nani mwingine? Abeli. Hao wote walifanyaje?
hao wote wakafa katika imani.
Walikufa katika, so they did what?
Imani.
They died.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Enoch died. Enoch alikufa.
Wow.
Ibrahim alikufa.
Ndio.
Elijah alikufa. They died in faith.
Ndio.
And when they died in faith, walikuwa wanapelekwa to Abraham bosom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ngumu kufundisha fundisho hili kwa sababu wengi watang'ang'ana na wewe ya kwamba hakufa. Alienda mbinguni. Na mwenye alitoka mbinguni anasema hakuna ameingia huko.
Ndio.
So wewe utaamini mtu akikuja kutoka State House akwambie rais ametenga milioni 2 ziletwe GBF, na yule hayuko State House akuja akwambie ni uongo. Sasa utaamini nani?
Aliyetoka State House.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani utaamini wewe? Si aliyetoka State House ako na uamini, ako na fact kwa sababu yeye amekuwa huko.
Ndio.
Huyu hajaenda, utamwaminiaje? So we believe Jesus when he says all died, or when he says no one have seen him, no one have been there except the one who came down. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka hapo natamani niendelee, lakini muda nao umeisha. Hallelujah.
Amen.
All these died in faith. These all died in faith, not having received the promises. Hallelujah. Now listen to the hii ni tamu.
Amen.
Hey. Rudia kwa Kiswahili.
Inasema hawa wote wakafa katika imani,
Hey. Hawa wote wakafa katika imani
wasijazipokea
kama hawajazipokea.
zile ahadi.
Unajua ni kwa nini wangepokeaje wewe kama haupo?
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Wangepokeaje kama wewe haupo?
Ndio.
Ndio maana yake lazima wewe uwekwe hapo na wewe wawepo hapo, ndio sote tupokee ahadi.
Ndio. Ndio.
In other words, it didn't tarry. Haikukawia, ilienda kama ilivyopangwa mpaka injili ikafikia watu wa mataifa.
Ndio. Oh yes.
They all died in faith, not having received the promises, but having seen them afar off. Ibrahimu aliona kuhusu kuja kwa Yesu. Noa aliona kuhusu kuja kwa Yesu.
Ndio.
Sara aliona kuhusu ujio wa Yesu.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
All these, mpaka Rahab aliyekuwa kahaba aliona ujio wa Yesu. Ako pale Rahab aliyekuwa kahaba, yuko hapo. Hallelujah.
Amen.
But you know what? Waliona kwa mbali
Ndio.
and were persuaded of them and embraced them and confessed. Four things that you need to have.
When I'm winding up, they had this, and you also need to have them. They were persuaded. Persuasion. When you hear the gospel of Christ, you must be persuaded. Lazima uwe na conviction ya kuamini. Number two, they embraced. Walikamata the gospel. Hata kama haikufika katika kizazi chao, lakini walipokea ile imani katika ahadi. Hallelujah.
Amen.
Number three, they confessed. For them to be in the bosom of the Abraham, they confessed that they were strangers and pilgrims on the earth. Kwamba wao walikuwa wapitaji na wageni hapa duniani. The same as you are. This is not your home. Wewe ni mgeni, wewe ni mpitaji. Lakini unapoingia ndani ya ulimwengu huu na ukubaliane na kila kitu na utosheke, unajiondoa katika kundi la wale ambao wanadhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajiondoa katika hilo kundi, sababu sisi ni watu tumezaliwa kutoka juu, sisi si wa hapa duniani. Hallelujah.
Amen.
Verses 25. Moses is also mentioned there. Rahab is also mentioned there, I have said. Oh my. 33 ndio nilikuwa natafuta. Through faith, Samson subdued kingdoms. It is not by power, but through faith. And you see, imani yao ilikuwa ni ya mbali. Through faith. In another one, depending on the finished work ambayo haijafanyika. Umeelewa?
Ndio.
But now sisi we don't depend. Sisi we carry it. Sijui kama nielewa.
Ndio.
Our faith is the faith of Christ in us. Sisi hatuko katika imani ya matarajio, bali sisi tuko na imani halisi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ukisoma Galatians 3 inasema imani imekuja.
Ndio.
Hatuko chini tena ya nini? Ya mwelekezi. Kwani imani imekuja. Kwa nini maandiko inasema imani imekuja? Because all the fathers of faith walikuwa katika matarajio. Sisi hatuishi katika matarajio, bali sisi tunaishi katika hali halisi ya imani.
Amen.
Brothers and sisters, ilibidi gharama ya mauti iingie, ndio mahubiri ikahubiriwe, Abraham aokoke kama vile wewe umeokoka. Ilibidi Enoko ahubiriwe kwa sababu Yesu ndiye mlango.
Ndio.
Ilibidi Rahabu ahubiriwe na Yesu kwa sababu Yesu ndiye mlango.
Ndio.
Kama wote hawa hawangehubiriwa, tungeingia wao wakose. Ndio ilibidi lazima ashuke mpaka kwa wale walio chini wahubiriwe. What a loving father. Ungekuwa ni baba wa duniani kama leo, angesema wachana na hao walijidai na kuitisha moto, wacha waone moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumeunganishwa pamoja na Kristo katika mauti, katika kufufuka, katika msalaba. Tumeunganishwa na yeye mahali pote. Simama na miguu yako tunapomaliza mafundisho ya leo. Can you take time and thank God that by his stripes, by his burial, wewe umepata tena pata kuona hope, because the burial of Jesus also speaks we have to forget our sins forever. Kuzikwa kwa Yesu kunasema, ndugu, sahau ulikuwa mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sahau wewe ulikuwa mwenye dhambi. Dhambi zote na si nusu zimezikwa Na Yesu Kristo. Wapendwa, tuachilie dhambi ziende. Tusahau hata kile mahali popote. Usijaribu hata kusema wewe ni mwenye dhambi. Wewe jaribu kusahau kabisa wewe si mwenye dhambi tena. Tuachilie mfu aende. Achilia mfu anayeitwa dhambi afanye nini? Aende. Zimezikwa, zimesahauliwa. Ndio anasema hakuna kukumbuka dhambi zako tena, kwa sababu mimi nimezisahau kwenye mauti ya Kristo. Nimezisahau katika kuzikwa kwa Yesu. Wacha mauti yaende. Simuacheni huyu mfu aende kwa roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Simuache mtu wa kale aende roho safi. Simuache huyu mtu aliyenuka dhambi aende kwa roho safi. Msimkumbuke tena na usherehekee ufufuo. Haleluya. Wacheni aende. Hiyo ndio maombi ninakuombea jioni ya leo ama asubuhi hii. Wacheni aende. Huyu mtu wa kale wa kunuka na dhambi, mwacheni afanye nini? Aende. Alizikwa. Haleluya. Alifanya nini? Na akazikwa na akaoza. Wacheni afanyeje? Ambia jirani yako mwache aende. Mwambie mtu wangu wa zamani wacha aende. Akanuke huko kwenye kaburi. Mimi sina ushirika na mfu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiumbe kipya, umezaliwa ndani ya Kristo. Sasa unatawala. Wewe ni mtawala pamoja na Kristo. Alipofufuka kutoka kwa wafu, wewe pia ulifufuka ukiwa mtakatifu. Pokea asili yako mpya. Pokea kitambulisho kipya. Yesu ambaye ni utakatifu wako. Wachana na mauti iende. Hapa watu sana, kwanza wa dini wanapenda kupiga kisi mauti sana. Hii mauti ya kusema mimi ni mwenye dhambi. Haleluya. Wanakuja, oh, mimi ni mwenye dhambi. Wewe unakuja ibada ya wafufu waliofufuka ukiwa mfu. I am feeling like I will preach again. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umekuja kwa ibada ya waliofufuka ukiwa mfu, uliingiaje? Mimi nimekuja mbele zako Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Na umekuja kwa ibada ya waliofufuka. Wakati mauti ilifanya nini? Ilizikwa. Wakati dhambi ilifanya nini? Ilizikwa pamoja naye. Ili sahaulike. Wewe bado unaileta kumbukumbu. Tuonane Jumapili ijayo. Hapo ndipo tunaangalia kumbukumbu na kumbukumbu. Agano la Kale walikuwa wanakumbuka kwa sababu ilikuwa mauti haijazikwa. Ilikuwa maiti haijafanya nini? Haijazikwa. Kulikuwa na kumbukumbu ya dhambi. Lakini wakati Yesu alipokuja, kumbukumbu hilo liliondolewa. Sasa sisi tunakumbuka kufufuka. Tunakumbuka utakaso. Tunakumbuka sisi ni viumbe vipya ambao vimeumbwa vimtukuze Bwana. Sisi ndio sifa ya Mungu. Sisi ndio wabarikiwa wa Mungu. Sisi ndio uzima wa milele unaotembea. Sisi ni chochote kiitwacho Mungu, kwa sababu yuko ndani yetu. Amesema yeye yuko kila mahali na ako ndani ya vyote na katika yote. Pia wewe uko hivyo. Piga Yesu makofi mazuri. Baba, ninakutukuza asubuhi ya leo. Asante kwa kutufungua mawazo yetu na kujua ya kwamba sisi tumeunganishwa katika ufufuo wako. Sisi hatumo kwa wale waliooza, hapana. Sisi hatuko kwa wale waliozikwa, hapana. Bali sisi tuko kwa wale ambao tumefufuka na wewe. Tumepewa asili mpya,
I am.
sio ya wale wanaonuka, bali ya wale wanaonukia.
Asante.
Tunanukia marhamu ya ufufuo wako.
Ah,
Asante Bwana kwa sababu ya kutuwezesha na kutukamilisha.
I am.
Asante Bwana kwa kufanya yote haya. Hata Ibrahimu ameletwa katika ufufuo huu. Hata yule anaitwa Enoki ameletwa katika mlango huu wa kufa kwako. Asante Yesu kwa kufanya mambo haya yote. Tunapoenda nyumbani, tunajitangazia Ya kwamba chochote ambacho kinaweza kuwa na hali ya kunukanuka, kufa kufa hivi, tumekikataa katika jina la Yesu, kwa sababu sisi ni mbegu ya ufufuo. Sisi hatutangamani na maiti tena, sisi ni wa kufufuka na kuishi milele. Asante Bwana kwa kututendea mema. Asante Bwana kwa kutufanyia tuweze kuishi tena katika ufufuo wako. Tunatangaza nguvu hii ya ufufuo ikafanye kazi kwa ndoa zetu, kwa jamii zetu, wale wanaotafuta kazi Baba, na ikapatikane. Nguvu hii ya ufufuo ikafungue kila aina ya milango kwa ajili ya wana katika jina la Yesu. Tunafungua milango ya uponyaji ya magonjwa katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa yote, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tumefika kipindi kingine cha kugawa zawadi.